Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, uko nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Januari 16, 2018, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema: Lowassa atoa maelezo mengine ziara ya Ikulu, asema alimwambia Magufuli uamuzi wake wa kuihama CCM na kujiunga Chadema haukuwa wa kubahatisha. Sumaye aichambua ziara hiyo, asema kosa lililofanyika ni kuzungumza mambo ambayo yaliumiza wengine. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. BOT yaonyesha utegemezi wa bajeti umepungua, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Askofu Kakobe ahojiwa tena TRA kwa saa 3 kuhusu utajiri wake. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3. Chama tawala nchini Liberia chamfukuza rais kwa madai ya kuhujumu ustawi wa chama. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 31. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema mshtuko vifo vya watoto Muhimbili, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Lowassa atoboa siri mazungumzo na Magufuli, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Ajali yaua watu 11 ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na upande wa gazeti la Nipashe, vichwa vya habari vilivyopewa uzito siku ya leo vinasema: simanzi mwendokasi wa Hiace ulivyopoteza roho za watu 11, Magufuli awalilia akitoa agizo zito. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Siri ya mafanikio saratani yaanikwa, nao ni habari katika ukurasa wa 12. Serikali yaridhia hatua zilizochukuliwa na IPP Media, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Wahalifu nchini wazidi kuzingirwa, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Na upande wa gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema Rwanda Tanzania zapanua wigo kibiashara na ajira, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Wasichana wang'ara nchi za EAC, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete yatibu 64,000, nao ni habari katika ukurasa wa 3. JPM atuma rambirambi vifo 11 ajali ya basi na malori, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa kipaumbele siku ya leo zinasema Hiace ilivyoua watu 11, nayo ni habari kiundani zaidi ikipatikana katika ukurasa wa 4. Makonda awasha moto Dar es Salaam, amwagiza Mambosasa kuwanasa wote walionadi nyumba ya mjane, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Reli ya Kagame JPM ya waibua wachumi, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ni mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi, basi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata taarifa kwa kila habari mpya inayoingia kutoka Dar24. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.